Yeah, thank you for tuning into Lightcast TV. Mi ni Don Martin na niko na mwenzangu hapa Rosafi.
Yeah, Rosafi.
Yeah, tuko hapa kuchambua mambo ambayo inaendelea kisiasa. Of late tumeona siasa zimeshika kushika.
Eh, zinashika bwana hadi unashindwa bwana, pesa zinaanza kuingia lini?
Umeona Gachagua Umeona Gachagua alikuwa alireact pale kwa issue ya Sifuna kwenda Thika. Akasema kama angeenda na mambo ya tuta Murife ungetolewa mbio sana.
Sasa unashindwa hao. Lakini hao watu kuna kitu wanapanga, si ndio?
Eh, kuna kitu anapanga. Of course unaona kuna time wamesema that wana plan kukuwa united huko mbele. Unajua saa hizi wanachezea Ruto kati.
Oh, yeah.
Ile game ya kucheza kati na nini na nini.
Mwingine anarusha huku.
Na kubuy time anarusha huku kwa sababu akionyesha ile unity saa hizi watapatia Ruto ile nini, ile power ya kuattack direct.
Ni kama panya ishaona paka sasa pale ama paka imeona panya. Alafu najua tu hiyo panya lazima niirukie.
Yeah.
Sasa hizo
Unajua sasa ukitaka kuchanganya mtu unachini na yeye huko, so unajua ile akiwa na gani yake anashangaa, where do I aim? Ni aim huko akimini miss. So I think that hiyo imekuwa strategy of course, na hiyo weekend pia tumeona wamekuwa Thika vile tumesema.
Na hiyo event ilijaa.
Naweza sema ina depend na venye unaiona.
Ama ilijaa kwa sababu ya Pauline. Mjua Pauline pia alikuwa amefanya, nasikia alikuwa amefanya nini zake pale.
Pauline si big week.
Oh.
Yeah, okay. Pauline, I don't think hiyo nini ilijaa. Me according to me. Unajua ukicompare na, unajua compare hata usicompare na Kisumu because unasema Baba walikuwa na influence huko. Compare na place kama hata Kakamega, Kakamega, Masaini ama hii ya Wakamba huko Machakos.
ile ya Kakamega ama ile ya Masaini. Machakos,
Compare bado Yeah, ilikuwa juu.
Ya Machakos ilikuwa juu.
Maybe wange simplify that, maybe for example wange kuwa na backing ya Gachagua maybe akuwa hapo.
Oh, yeah.
Ingekuwa wanasemanga Tharaka Nithi.
Sasa mi niliona, umejua niliona Pauline Njoroge alikuwa amevaa shati kama ya Kang'ata. Alafu nasikia ati alipost pale akasema ati Linda Mwananchi Mount Kenya sijui nini, sijui ako na uniform. Ilikuwa coincidence ama ni kitu walipanga?
Of course hiyo inakaa coincidence. Unajua si inaweza kuwa coincidence, inakuwa unajua wanasemanga politics anything goes. You understand? So unaweza ona hapa kwa meza ni kikombe. Kumbe behind the scenes si kikombe.
Oh, eh.
Hiyo kikombe kwa more valuable kwa siasa. Unaona?
Yeah.
Hapo kwa leo unaweza ona Caleb Amisi umdharau, but behind the scene unajua kazi anacheza.
Na by the way, Caleb Amisi si alikuwa kwa rally ya ya Gachagua.
Alikuwa kwa rally ya kina Gachagua huko Western.
Alafu yeye ndo alikuwa host MP. Na imagine alipewa dakika za mwisho alafu anampea wakiendaga.
Ah, sasa unajua yeye haja declare stand yake. Kama unaona umeona hiyo kada amekuwa akicheza hapa of late akisema anataka kuform nini yake. Mara hii chama iko si yake, mara unaona amevaa hiyo nguo ya chama hiyo PM. So unashangaa sasa huyu jamaa. Give your stand. Na pia ile story, unakumbuka ile story ya kupatiana impeachment ati ya file impeachment about Ruto, akasema kuna jamaa amemake comment la akisema ati hiyo nini yake amechocha watu that akipata 24K kwa hiyo post yake ya kuimpeach Ruto hapo kwa X ata file.
Na by this alikuja hiyo story sijui ilikuja ikazima aje.
Sasa nakuwa anasema like after kuongelea hiyo story ikafika, alikuwa anataka ikifika 24K likes ata file.
Ana file.
Sasa hiyo post inaelekea 30K likes. The only thing amefanya ni kujipiga picha akicheza pool.
Amenyamaza hata Na kusema kama Sifuna atakuwa deputy president ama atakuwa president waachana na mimi.
I think inafika tu mahali yenye saa zingine pia kuna wanasema kuna wisdom in silence at times. Kuja kuongea tu panganga hapa na pale, people don't take you serious at the end.
Sasa ni kama for example hata Sifuna aanze kusema oh, lakini unaona Sifuna anasema, unajua kuna kitu nilisoma kwa nito nani huyu Dennis Itumbi. Kuna kitu alikuwa amesema ati opposition washa form sijui lineup yao. Unajua Itumbi pia watu sometimes huwezi muamini.
So how do you take saa zingine pia how do you try and take some facts from the opposition? Unajua politics inakuanga pia ile propaganda. I want to create a false narrative about a particular people. Because unajua kwa hiyo story Itumbi yenye naijua nilisoma X ni ku paint nani?
Sifuna.
No, Uhuru na anatakiwa.
Oh, yeah.
So wao wameona like Uhuru ndio sponsor wa Jubilee na Linda Mwananchi.
Kwa hiyo Linda Mwananchi.
You understand? Na pia
Ndio alikuwa anasema ati Sifuna ati aende Foreign Affairs Ministry bwana. Sasa mtu kama huyo bwana.
Ati aanze kuvuta maforeign.
Umejua muongelee mambo ya bangi sana. Alafu huyu nani pia ameanza kusema, sijui anaitwa nani? Huyu wa Mumias. Ameanza kusema pia hii mambo ya Sifuna ni kama
Salasya. Salasya na Sifuna wapatanangi. I think kuna grudge walianza nayo kitambo. I don't know, kuna time walitusiana. Nani alikuwa kwa TV. Akasema about intelligence. Sema ati don't compare something about nini na intelligence. Alienda kwa Citizen, kuna, I don't remember the exact thing that Sifuna alisema juu yake. So from that day akakasirika.
Wakaanza
So unaona kama ile wasemanga explain to me like kama unajua jina. Like I'm a Nairobi woman rep aspirant with this thing, you understand? So ilikuwa take where akili yako inakuanga ndogo. So I think hiyo madharau unaona take personally.
Oh, huyo nani?
Peter Salasya.
Salasya, eh.
So from that day mpaka wa leo.
Wapatani.
So inakuanga tu na Sifuna akiwa huku na anataka kuonekana ako huku unaepana, una understand?
Opposite.
So I think that's the issue.
Na sasa kama nani for example wakina Gachagua waseme sasa ni Sifuna tunampea hii kitu.
Salasya usishtuke na Salasya akisupport Ruto, Ama akienda independent.
Ruto. Haya. Na hii nini, hii issue yenye alikuwa anasema, mjua alikuwa anasema sijui anataka kurun president, ikakuja ikapotoka, ika nini nini.
I think
Uoga ama ni bangi inamsumbua?
Wewe hata kwanza unaona hiyo story inakaaje?
Unajua hiyo ni bangi tu, unajua sometimes. Unajua, okay, kuna vitu zenye mtu unaweza kuwa unasema like hadi mtu anasema tu, "Ah, hii naye ni mchezo." Sasa huyu jamaa amekuwa one term MP, yani ameshachanganyikiwa anataka kuwa president aje?
I think ni ile pia unajua ameona Wakenya pia wapendangi vitu serious. Na the more I think issue yake hata si kutaka kuwa president 2027. I think ni kutaka kuwa relevant. Una understand? Unajua politician is all about game. Anaweza ona like hii drama yangu nitaicheza paka to what extent. And then so from hapo I'll be able to dictate. Naweza sema niko na influence. And then towards the election niseme I am no longer interested in kukuwa MP wa Mumias East. Alafu after hapo niambie Eugene Wamalwa, wewe mkiform government kwa United Opposition, nitafutie minister.
Minister, yeah.
Ama nitafutie like another just a huge, ni tactic tu ya wanini juu sidhani kama anaweza taka kuwa governor saizi wa Kakamega County. Una understand? So I think the game is inaitangwa a long game. The way kuna long con yenye Jakom alikuwa anafanyia watu. Kuna watu kwa comment wanasema ati, "Oh, unatusi Jakom," but yeye alishaenda, but kuna long game na long con. So it's about strategy.
Na kuna hii story ya nani, anaitwa nani, Kioni, nimeona Kioni sijui anasema sijui amesupport, ana support candidate wake Matiang'i. Alafu sijui kuna watu sasa sijui wanamuongelea vibaya, sijui juu ya kusupport Matiang'i.
I think hata unajua kuna ile pia hapo kwa Jubilee. I think kuna a lot of pia mgongano hapo ndani. That's why unaona mtu kama Pauline role now. Unakumbuka kama kwa over the weekend wamekuwa rally huko Western.
Western, eh.
Na Pauline Njoroge alikuwa kwa kina Sifuna huko.
Ni kama nilikuwa nasema
Na Kioni mwenyewe hukumuona popote.
Hakukuwa like ndo nashindwa, kwani what's the problem? Like hao jamaa waelewa nini?
I think nakwambia kuna mgongano hapo ndani. Unajua maybe after Matiang'i alikuwa appointed the The presidential candidate, and then akakuwa the official nini, akakuwa the vice, inaitwaje, deputy party leader.
presidential candidate. Deputy,
And then si hata Kioni ni deputy party leader.
deputy,
Unajua, and then unaweza pata wote ni wako na cheo the same, but sasa kuna responsibility and assignment. Unapata huyu mwingine yake iko chini na mwingine iko juu, una understand?
ya huyu
So mtu anaangalia like ukipata responsibility mingi unaonekana ndio uko na influence kushinda huyu.
Kushinda yeye.
Na Kioni maybe aliacha responsibility ya kujiona tu kwa kichwa.
Kioni ya jioni.
So I think, and then maybe Matiang'i venye aliingia akaingia na timu yake. Akaleta mikorogo hapo ndani.
Kuna time fulani walikuwa sijui walikuwa press nini yenye ilikuwa ya nini, aspirants wao. Walikuwa wanaongea sijui Kikisii tu na Kikikuyu, nashindwa what is wrong.
Wapi huko?
Hii yenye walikuwa na aspirants. Matiang'i alikuwa na miss aspirant fulani, alafu ndio aende matanga yenye ilikuwa sijui huko huko Rongai.
But ilikuwa Kisii.
Ah, ilikuwa huku, ilikuwa Sijui ilikuwa Nairobi ama wapi.
Nairobi.
Wale, kuna time Before hii matanga yenye alienda ilikuwa 3 weeks ago. So like ulikuwa unapata wanaongea hivi, wakimaliza wanaongea Kikisii nini.
Ninakwambia tu, unajua hata ukiappointiwa kama boss mahali, unapata watu umeninia hapo, umepata hapo, maybe unapata kubambi. You want to create your own influence. Cause inakuanga, unajua hizi wanachama kunakuwa na a lot of sabotage hapa ndani. Maybe as a boss ukimake order kwa the people that you found, inakuanga ngumu mtu kuimplement. So the only thing mtu anafanya, anataka kucreate another set of people yenye akisema hao wanafanya.
Team yake, Gonga, eh.
Unaona kama hii nani, Kindiki na yenye nani, Gachagua anasema anakuanga Mr. Yes Sir. So unapata hata Gachagua mwenyewe anajua ndio for you to survive in politics lazima ukuwe na Yes Sir hapo ndani.
ukuwe na
So kwa hiyo story ya Jubilee, of course kuna venye umesema tu kuna watu wa Kisii na nini. And then unajua the politics Kenya ni mambo na tribe. So wakikuja Matiang'i kuja hivi, Erongori ananana, watu wanataka kuja, kuna understand? And then kuna ile ya ukiinuliwa mkono na Matiang'i ni hivi huko Kisii. Una understand? Juu saa huyu ni presidential candidate. Una understand your factor ukicompare na ile ya Raila?
Like alikuwa anainua mkono, "Oh, ameshinda."
Kuinua mkono, Ukishikilia koti ni hivi. Una understand?
Like sasa umesema politics ni tuseme ni local.
Ni tribal.
Umesema ni tribal. So like saizi si kuna wabunge wenye wanafuata Ruto. Alafu watu wanasema ati, "Oh, Ruto hawezi pigiwa kura juu ako na wabunge." Uko sure kuna watu watapigia Ruto kura juu ako na wabunge, ati wananchi wanataka wale wengine?
Sasa unapigaje nini juu ya uko na wabunge?
I think
Unajua issue ni unaona hata kama unasema ako na wabunge, so hiyo ni kumaanisha tayari msha surrender, msha give up, mnataka kuchange tu president, hamtaki kuchange wabunge. It doesn't make sense cause hapo ina create situation where hata mkimanage kama opposition na maGen Zs venye kunini, create a president pale juu na wabunge still majority ni UDA, wengine ni ODM na wengine nini, as in hizo tribe na nini na inaitwaje, tribe na chama zime dictate wabunge na hapa na nini.
Chama, eh.
Huyo president hawezi survive, anaweza impeachiwa within one year na wabunge.
Na sasa Ruto, for example, Ruto achukue hii kitu, alafu akuwe na wabunge wenye wakuwe ni wakuwe wa opposition ndo wengi. Wewe unaona anaweza impeachiwa, lakini hata akiimpeachiwa si atakuwa tuta.
Atawanunua tu venye alinunua Azimio. So unaona ile drama ya after Raila alishinda nini, alishinda magovernors, akashinda the number of senators, akashinda the number of MPs.
Kama Hii ya 2007 ile ilikuwa noma.
Achana hata na hiyo tu sasa umeenda mbali. Tumie tu 2022. Azimio ilikuwa na majority kwa Senate na majority kwa
Kwa bunge.
Kwa bunge. But ukahappen hapa watu wakaanza kununuliwa. Nakumbuka Alfred Mutua akisema, "Mimi now I'm officially supporting, niko kwa UD Kenya Kwanza."
Kenya Kwanza,
Chama ingine kajitoa Azimio Kenya Kwanza.
Ile UDM. Ya huko,
UDM Kenya Kwanza, unaona? So ikakuwa ni false numbers, of which hiyo inafaa ingekuwa imefanyika before elections. Una understand? So Azimio wakaenda na wakakuwa less, of which that was not true, cause kishasema wewe ni senator wa Azimio, umeenda umekampeni kama Azimio, wewe ni kumaanisha you are legally Azimio.
Azimio, yeah.
Bwana, unapata nani naenda kachanganya vitu. Mbona wewe Kasongo mwenyewe anaenda akachanganya vitu? So it's obvious huku mbele hata nini, hata yeye mwenyewe alikuwa anajua hawezi manage kama kuna minority Kwa bunge na minority kwa Senate, kwa sababu without that nani angetoka?
kwa bunge.
Gachagua angeimpeachiwa. Una understand? Without the numbers pia kwa Senate hawezi create ni influence pale. Kwa sasa hivi unaona venye anatumia bunge, anatumia venye anataka. Una understand? So at any nation kwa presidency lazima wanaangalianga Senate na mambo na bunge.
Bunge. Oh.
So from hapo juu hapo kazi ya bunge si create nini, laws, na kupitisha na kuamend vitu zingine, I think.
Laws, Sasa hii issue ya Matiang'i wamekutana na hiyo issue tulikuwa tunaongelea hapo kwanza. Issue ya Matiang'i wamekutana na kina Babu Owino. Una what is brewing? Chang'aa gani inapikwa hapo ndani?
Sasa wameshinda wakisema ati oh, asupporti na Uhuru. And then kuna tulikuwa tumeona kwa comment, kwa post kwa of the nini, hiyo post kwa tumemake. Nikaona kuna watu sasa wanasema this now is a confirmation that
Wanasapotiwa na Uhuru is behind all that.
Uhuru is behind on all that. So I guess maybe they're in talks kuona kama wanaweza collabo. Na umeona pia Matiang'i kuna way ni kama hajasync sana na hii side ya kina Gachagua.
Unaona amenyamaza tu. Jamaa anakuwa amebonda hapo nyuma yani.
Yeah, ni kama anafeel hapo ni acha nikae tu hapo, ni kama uko sana demu yako alafu ende naye mahali.
Oh, yeah.
So
Tuko naye kwa sababu ya watoto.
Ako tu hapo lakini akili yake ni kama iko hapo. So na ameona Jubilee is maybe survive kwa kando.
Oh, yeah.
Maybe he's trying to lure them wa join forces. Anajaribu kuwalure. Of which I can't, unajua wanasema hiyo rumor ya Uhuru na anafund, inaitwaje?
Ndio anafund Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi kwa sababu nani ako hapo?
Yes,
huyo Njoroge. Pauline Njoroge.
Juzi wakasema ati sasa ameona force haiko sawa, akawaambia sasa wachukue Prado moja tu wawachane na hizi zingine. Sasa wanakaa watu sita kwa Prado moja.
So I guess I don't know, but unajua siasa you never know. Unaweza pata surprise juu ukiangalia handshake hapo watu kama smile yao yote. So kuna possibility wanaweza at the end of the day wanaweza form nini, cause Linda Mwananchi so far haina party. Naweza kwambia it's haina definite party.
Oh, yeah.
Cause initially it was ODM Linda Mwananchi. But huwezi sema Pauline wa ODM.
Na sasa sahii for example, kama wanataka kuform party ingekuwa imeshaformiwa kitambo, sahii si imepita. Inakuanga 14 months prior to ama?
Eh, man, 14, sahii ni 14 months
Sahii ni 12 I think, kama 12 kweli?
Si inafaa ikuwe August next year.
Oh, yeah.
So August
14.
Yeah, ni around there. So maybe we never know that maybe their plans, maybe it's not forming a party venye walikuwa wamesema. Maybe it's creating influence within their parties. You understand? Of which I don't know how ita nini, ita work out, especially venye Sifuna anataka kusimama senator kama indeed kama bado anasimama, ama Babu Owino anataka kusimama MP ama governor, so party.
Sasa sahii for example, for example tu Sifuna achaguliwe kama running mate wa hiyo position ama kama presidential candidate, si ataenda na nini ya ODM juu hawezi vie out of the party.
Still kuna rumors that hii siasa iko within ODM, maybe kwa pamoja in a way.
Ama ni ile mchezo ya Raila Tuma huyu aende kwanza.
yenye mchezo ya kitambo. Sasa since amepass, wacha tu take it. Juu kama ingekuwa tu rumors within the party, rumors within the party, maybe ingekuwa strong.
Oh, yeah.
Like, oh, Sifuna sikizani, oh, Sifuna tu rumors, rumors. But wacha sema, wacha let us take it to another level.
Ama watu wanacheza Kasongo. Umejua?
Ndio nakwambia.
Oburu anaweza kuwa
Because unaona kama venye umesema kukaa kuform party na time imeisha. I don't think mwanasiasa anaweza kuwork kazi, anaweza fanya kazi ya kuzubaa.
Yeah.
Wangekuwa sha come up na kitu.
Yeah, kweli.
Una understand? Kama ungekuwa genuine, unataka kuform party, ungekuwa sha form kitambo. Na ungekuwa sha register.
Yeah.
Of which we never know about politics, about nini. So yeah, so that's nini.
So akienda huko United Opposition na hiyo ODM, Kasongo atabaki na ODM gani?
So, yeah, so of course atakuwa na
Sasa ule si ni partyless. Obvious nani ashakimbia na party?
Nani?
Ama kwani party itagawanyishwa katikati hivi mtu aende na ingine?
Sifuna hawezi enda na party. Sifuna hana powers kwa party.
Sasa ataenda huko kama running mate wa independent, independent running mate juu hana chama.
Ako na plan zake.
Oh.
Unajua you never know. Si nani bado unakumbuka ule Omanyo? Bado anatafuta kuwa SG.
Oh, so huyu bado acting.
She is not officially SG. Yeye ni Acting.
Nani anasema naye I'm official SG.
Huyo bado ana act, kamera ziko active mbaya kwake. So bado anaitwa acting.
Oh, yeah.
Mpaka leo hajai kuwa inaitangwa aje, officialized.
Ni kamchezo, mi naona.
So, Yani hivyo tu, you never know about politics na yeah, ni wasemanga it's just a matter of time.
Kamchezo.
Of which nilikuwa nakwambia kama hiyo time, hiyo form ya kutaka kuwa na president mwingine. I think the best strategy would be to work kwanza kutafuta MPs wa maana.
Oh, yeah.
Unaona? Ndio maana Gen Z wanaambiwa simameni mkuwe MPs ama nini, ama MCAs.
So from that tutakuwa able kuinfluence hata Ruto akirudi kwa power na mko na Gen Z wenye wako na make sense kwa bunge na kwa MCA, hata huyu atakuwa na power.
Oh, ya mtaa. Lakini bado tu watu pesa ni ile ile bwana. Hawa jamaa watanunuliwa wote.
Na, ndio nakwambia. Yes, ndio nakwambia. I think hata kama wako 10, unajua si lazima tuwachukue zote. Kuna tu a particular number kama kwa parliament, kuna particular number yenye maybe inahitajika kupass a specific law, sijui two thirds ama vitu kaa hizo. So wana make sure tu wako na kale kase, hata kwa wanakuwa third force, una understand? But ikuwe kama maybe ODM na DCP na UDA wanataka kupitisha particular law, lazima waongee nao.
UDA. Oh, yeah.
Una understand? Eh, inaworkingi hivyo siasa. Una hold tu ka particular number yenye itakuwa able unaitumia
Ni agenda zako.
Inaitwaje, kuandamana hao wengine.
Oh. So umejua kuna kitu nilikuwa nasema like kama Sifuna nini avie for presidency. Unajua itakuwa ni kama Waluhya wanamsindikisha kwa soko. Ni kama Waluhya wako tu nyuma yake wakienda soko.
Oh, lipala. Oh, lipala.
Yaani mnasindikisha mtu kwa soko, mko tu anaenda ananunuliwa papa. Sasa
But I don't think anaweza nunuliwa. Kama ni mtu kununuliwa sasa ingekuwa ameshaenda kitambo. I don't think nani mtu kama Sifuna mtu wa kununuliwa.
Na sasa sio mtu wa kununuliwa, okay. Kama hii kitu inasemekana ukweli, hiyo position inafundiwa na Uhuru, si pia atakuwa basi amenunuliwa na Uhuru. Alafu aenda asikuwe president, akuwe running mate ama akuwe kitu ingine. Sasa unajua
But I don't think kama bado amebebwa na Uhuru. Unajua ni inakuanga siasa. Unajua siasa inakuanga hivi. Nikiona umenishinda na power, natafuta matope. So nakurushianga tu pa pa kwa mgongo pa. Inakuanga hivyo. Siku sasa feel niko na power over you. Sasa of course hiyo itaendelea propaganda, lakini not on the way ama hiyo no, nini ile frequency nilikuwa nakufanyia kama bado sina hiyo power. So saa hizo je is all about kuangalia mbele. Ruto anaweza ona mbele numbers kuna venye inakuwa ngumu. That's why nakumbuka akiongelesha wale Wakale akiwaambia, oh, sijui nini nini. Maybe ameona mbele si sawa. Na that's why bado kuna stori za ID kununuliwa na vitu kaa hizo. So you never know.
Na uko sure hao jamaa Ruto akishatoa tu hiyo koti yake, hao jamaa bado watakuwa na nini hivyo juu sasa mmoja bado Ruto anasema anafanya kazi. Uko sure ile wakati sasa tuseme hata campaign ndio hii sasa imeanza sasa mwezi wa inakuwa Januari ama watavunja parliament sijui Juni. Hiyo time uko sure bado Ruto atakuwa anagongwa tu vile yeye anagongwa sasa kweli?
Eh, atakuwa anagongwa. Si unajua sasa ni hiyo time atakuwa maybe sasa atakuwa na inaitwaje full scale now nini campaign.
Free.
Of which bado campaign kila siku. Kama within a day anaongea almost 12 hours. Hiyo bado ku campaign, that's not na hiyo kuenda kumwaga pesa ni campaign.
Oh, yeah.
Ni I don't think kuna ile energy ati oh bado hajaanza siasa. Anafanya siasa tayari. Ati bado hajaanza hiyo full nini siasa. So si ucompare basi na kitu alikuwa anafanya. Because right now tujaiona president mwenye 24, almost 24 hours a day ako juu ya gari. Una understand?
Yeah, sijui
Ingekuwa time kama Uhuru na Kibaki yenye maybe in a week unamuona mara mbili. Ameenda tu ametulia huko State House, anatokea tu kama kitu imehappen. Nakumbuka time ya corona vile anatokea kama zimeshika. Eh, hiyo ndio time ungesema.
Hello Kenyans.
But yeye yako anakuwa 24/7 campaign mode. So I don't think kama kuna nini.
Hakuna kitu ingine mpya.
I don't think kama kuna kitu ingine mpya. Unless aanze kutoana nguo.
Huwezi jua, maybe ameficha, kuna wabunge tu hapa amewawekelea kitu tu vile ataanza tu hivi na wote shwi.
Naona.
Watu wanataka pesa.
Wacha tutaona tu, you never know, vile nimesema tu, you never know about mambo ya siasa. But it's just about of time ya kucheck. Hapo utashtukia sasa mtu kaa Caleb Amisi amesema mimi ni wa Ruto damu. Ama mimi ni Oburu damu. So you never know. Sasa hii time kama hii yenye unaona hii yenye watu unajua nasemanga ndio time ya inaitangwa hiyo kwa football inaitangwa aje? Ya kununua wachezaji.
Transfer.
Sasa hata haijafika, hata haijashika. Inafikanga towards, unakumbuka ile time ya earthquake huko na Mudavadi.
Mudavadi.
Hiyo ma transfers zinahappening hiyo time.
Lakini ati earthquake ya Mudavadi, unajua Mudavadi anasema earthquake lakini Rauna alikuwa amemlemeanga hata Western. Alikuwa anasema earthquake lakini earthquake.
Mudavadi hata saa hizi mtu kama nani ameshinda Sifuna. Mudavadi anakuanga tu hapo.
Hata gavana wake ODM ni
Mudavadi, mtu anasemanga Mudavadi Yeye ni mtu anapatiwanga food kwa nini? Tangia enzi za Moi mpaka wa leo. Hakunanga kitu ameng'ang'ania.
Oh, yeah.
Unaona ile kufightia.
Ile time alisimamanga president 2013, 2013, si ndio? Yenye alipatanga 800,000 votes huko kwao na Rao anamshinda hadi kwao kwa nyumba bwana. Huyu jamaa ni kama
Na hadi hata bibi yake akata. Bwana yangu, hata wewe sikuamini.
Alafu hii kitu ya bibi ya Atwoli mi naonanga ni kama ni tactic. Yani ni tactic ya family kusurvive. Unaonanga hiyo 2022 bibi ya Atwoli alikuwa na support Ruto na Atwoli nako kwa Rao.
Raila.
Saa hii unaona bibi yake ana support Sifuna, Atwoli.
So Ni bet. In case kuungue, tuko safe. You never know.
Naona hivyo.
You never know. Na pia if you're watching us, utatuambia hapo kwa comment what do you think about hizo vitu tumeongelea, especially hiyo part ya Sifuna, kama indeed yako kwa mfuko ya Ya Uhunye.
Uhunye.
Na pia what's cooking between the Linda Mwananchi na Matiang'i. Unajua, and utatuambia hapo chini, and you can also subscribe to Lightcast TV Kenya, na pia share this video if possible, na pia follow us on other platforms, Lightcast TV Kenya at Facebook, TikTok, X na Instagram, si ndio?
Instagram.
Yeah, so imekuwa me Martin.
Roho safi.
See you in another video.
Bye.